Lakini wanasimama vizuri kabisa, wanaurudisha katika mchezo.
Filimbi ikilia tu kabla hatujashangilia, tuna jambo moja ya kufanya wanasimba.
Dakika 8 zimeshamalizika, anayesubiriwa ni mwamuzi Mohamed Mansour.
Naam, wanasimba wanaelekea kupata furaha ambayo walikuwa wakitamani miaka
Wanasimba tuna jambo,
Shomari Kapombe anacheza mpira ule, anauondosha lakini haujaondoka.
zaidi ya 30. Furaha kama hii hawajawahi kuipata wanasimba.
Debora Fernandez Mavambo, tachi yake imekuwa ndivyo sivyo.
Hii siku ya leo tunaona hapa katika viwanja vya Zakhem mambo makubwa ambayo yanafanyika.
wanasimba wote,
Wanasimba hawaamini hichi ambacho kinaendelea kutokea.
Presha ni kubwa sana kwa Simba Sports Club,
wanasimba wote
Tunamwona hapo mchungaji
lakini ni kubwa zaidi kwa
tutulie.
wa Simba, tunamuona naye akifurahi kweli kweli,
Stellenbosch. Kila mtu ana malengo tofauti, anaufuta kwanza mpira na kitambaa,
Naomba wanasimba, kabla ya kushangilia
akifanya maombi yake, akiangalia mambo mazuri kabisa.
kule
wote tutasema asante matatu.
Jamani, akiona Yehova, Yehova, Yehova. Hizi ndizo ambazo
Kabla ya kushangilia,
Leroy Sane anarusha ndani kule, nafasi ya mwisho anajaribu kutengeneza, bado mpira hujaondoka pale, wanakwenda kurusha tena Stellenbosch.
anaongea mchungaji wa Simba, na hawa ni wanasimba wenyewe hapa katika viwanja hivi vya Zakhem wanaendelea kufurahi, wanaendelea kupata furaha kwa sababu bado sekunde tu, sio dakika, bado sekunde kadhaa tu, furaha iwe ya maana kabisa, furaha iwe kubwa kabisa, furaha iwe kubwa kabisa, furaha iwe ya maana kabisa.
Zile dakika 8 zimeshamalizika. Simba anapambana, anajaribu kucheza mpira ule, anatoa nje, ni kona, ni kona.
Naam, zimeongezwa dakika 8 zimeongezwa, lakini hapa bado sekunde kadhaa tu, bado sekunde kadhaa.
Kwanza unalipuka kwa shangwe
hatujashangilia.
Wana Simba Sport Club wakiendelea kufurahia kwa sababu wao ndio wana asilimia ya ushindi, wana asilimia 99.9 ya ushindi, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshinda goli moja na dakika za nyongeza zinaelekea pia kuisha.
Tazama, walikwenda juu kabisa ile Valentino mwamuzi aliona kwa karibu sana, akajaribu kucheza kitu. Mwamuzi anaangalia kwenye VAR, kwambia nenda kwanza.
Hii ni kubwa sana kwa wana Simba, hakika tangu miaka na miaka.
Ni tukio lingine kwenye VAR, tukio kubwa la nne linatazamwa katika VAR na mwamuzi wa VAR akiwa ni Mahmoud Ashur kutoka Misri.
Leo imekuwa ni tukio kubwa sana katika nchi yetu, na leo pia imekuwa ni heshima kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, baada ya Simba kurudi na ushindi huu na kuingia fainali kwa mara ya kwanza, kuingia fainali kwa wana Simba Sport Club.
Mwamuzi anasema hakuna chochote, ni kona. Anajaribu kuweka ndani Kamara, mpira ule maridadi kweli kweli. Mwamuzi anasema
Naam, hawa ni wana Simba Sport Club, ambapo leo wamepata furaha kubwa mno baada ya ushindi huu mkubwa kabisa, ushindi mnono wa kuingia fainali tangu miaka na miaka. Wameheshimisha nchi, hakika nchi imeheshimishwa na wana Simba Sport Club siku ya leo.